Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kupangoa password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe wanaokupa chochote unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kwenye elimu ya tiba ni ngumu sana ndugu zangu. Tuende dawa kitaalamu, tusinunue dawa madukani, kwani ni hatari sana kwenye majibu, kwa sababu dawa hatuzijui na hatuna uhakika nazo kwamba ni zenyewe. Wataalamu, tuandae dawa ndugu zangu, tusifuate dawa za kununua. Tusitafute vizimba vya kupewa ambavyo hatuvijui. Tuandae kila kitu mwenyewe kitaalamu ili tupate faida kwenye mambo ya tiba. Tiba ndugu zangu ina kazi, tiba ina hali, tiba ina balaa nzito sana. Tiba ukiifanya kwa ufasaha ina majibu ya papo kwa papo. Tiba sio mchezo mchezo, inshallah. Ikiwa una ndugu yako yoyote, una mtoto wako yoyote, ana tabia mbaya, ana tabia chafu, ana tabia ambayo sio nzuri, ana tabia ambayo inakera jamii, anavuta bangi, anakunywa pombe, anafanya vitu vyote kibaya katika jamii. Sasa imekuwa ni kero. Watu wanasema oh, dawa ya pombe haipo, dawa ya sigara haipo. Sasa chukua hii hapa. Tabia yoyote mbaya, chukua hii hapa, fanya alafu utaona. Lakini iwe tu, iwe isiwi ya kurogwa, kwa sababu zipo za kurogwa na zipo za asili za ya kwake. Kama ni ya kurogwa, tengeneza kiuchawi, kuna mazingira ya kutengeneza. Lakini kama sio ya kurogwa, ni yeye mwenyewe tu. Tumia njia hii hapa. Mchukue panya ambaye ni mzima, panya wa ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe mnapoishi. Mtege panya, ukishamtega usimuue wala asife, akiwa bado mzima. Baada ya hapo unakata kucha zote za panya, za miguu yote na mikono yote ya nyuma, yani kucha zote za miguu na za mikono. Kisha panya unamwachia aende. Kisha mwachia, chukua na mkate kucha mlengwa zote za miguu na mikono. Baada ya hapo saga zote kwa pamoja upate unga. Ukishindwa kusaga, unguza upate unga. Baada ya hapo unga huo utamwekea kwenye chakula kidogo kidogo kwa manuizi ya kuacha hivyo vitu, kuacha hiyo tabia hadi hiyo dawa itakapokwisha. Ni hiyo hiyo tu, hatarudia tena hicho kitu ambacho kibaya kinachokera watu. Hatarudia hiyo tabia ambayo anakera watu. Hatarudia kuvuta sigara, hatarudia kuvuta bangi, hatarudia kunywa pombe. Hii ni njia ambayo nimetengeneza kwa watu wengi sana. Nimeagiza hii dawa kwa watu wengi sana, wanapata majibu ya papo kwa papo. Hii haina majibu ya kusubiria kesho wala kesho kutwa, hapana. Akitumia dawa hiyo ya kwanza ni hiyo hiyo, hatarudia tena dawa nyingine. Kikubwa, zingatia vigezo na masharti. Pima kwanza, ukikuta ni tabia ya kichawi, zingua kwanza kichawi. Ukishazingua kisha ndo umpe dawa hii. Usimpe dawa hii bila kuzingua. Wengi wanashindwa kujua kwamba kila uchawi una password yake, kila majini yana password zake, kila mashetani yana password zake, kila aina ya jambo mtu analoliendea lina password zake. Sio kujitumia, hapana, hapana. Kwa hiyo inshallah ukikuta ni uchawi, zingua, mpe, alafu utaleta majibu hapa. Sheikh Igwe anapatikana jijini Mwanza, Tanzania.